Wamatumbi ni moja ya kabila nchini Tanzania wanaoishi katika wilaya Kilwa, hasa katika maeneo ya tarafa ya Kipatimo na maeneo ya Mingumbi, Kinjumbi, Ngarambi, Njia Nne na Marendego katika mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania. Wamatumbi wengi huishi nje ya vijiji au maeneo yaliyomo ndani ya wilaya ya Kilwa. Kuna baadhi ya maeneo katika wilaya ya Rufiji. Wamatumbi hupatikana kwa wingi hasa katika kata ya Mbwala kwenye vijiji vya Mbwala na Nambunju, lakini kutokana na changamoto na sababu mbalimbali za kimaisha, Wamatumbi wengi wamehamia kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Mtwara na Morogoro, na wengine wachache wamesambaa kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Maeneo ya asili wanaoishi Wamatumbi ni maeneo ya milima. Kwa kilugha neno milima ni itombe au itumbu. Hivyo basi watu waliowaita hawa wanaoishi milimani Amatumbi, yaani wa milimani. Aghalabu asili ya Wamatumbi ni mchanganyiko wa makabila mbalimbali yaliyofika eneo hilo kwa sababu ya kukimbia vita. Wengi wao walikuwa wametokea Unyasani au Ngonini, ambao kwa asili waliitwa Angwana, yaani wenyeji. Wageni waliokuja baadaye kwa matembezi au biashara ndio waliowaita hawa wanaoishi milimani Amatumbi. Wamatumbi wamegawanyika katika sehemu kuu mbili kutokana na chimbuko lao. Kuna Wamatumbi wengine huitwa Wakeche na wengine huitwa Wamatumbi wa Kuoro ambao hupatikana kwenye milima ya Nandete. Lugha na tamaduni za Kimatumbi zimeshabiana kwa karibu sana na kabila la Wandengereko. Hata majina ya koo za makabila haya mawili hushabiana kwa kiasi kikubwa kama vile ukoo wa Mbonde, Lwambo, Mpili na kadhalika. Je, wazijua mila, desturi na tamaduni za Wamatumbi? Utamaduni wa Wamatumbi ni moja ya tamaduni zilizowezesha au zilizochangia kuwepo kwa taifa la Tanzania. Utamaduni wa Wamatumbi ni kama ifuatavyo. Mosi, ndoa. Kwa Mmatumbi, mwanaume anayetaka kuoa huenda kwa wazazi wa msichana, yeye pamoja na mshenga wake kueleza nia yao kwa wazazi wa msichana. Wazazi wa msichana wakikubali kwa kutambua umuhimu wa familia kama kuongeza uzao, wanakaa kifamilia, kisha watamtuma mshenga kuwataka upande wa kiume wapange siku ya kwenda kupiga hodi kwa mwanamke. Siku hii ndipo wataambiwa rasmi kwamba wamepata binti au la. Weka kwa wepesi inapotokea vurugu au fujo. Kinoga kwie maana yake ni mwanaume mwenye sura mbaya au umbile baya lakini hakose mchumba. Mbejege maana yake mjeuri au hashindwi au mkorofi. Nne, masuala ya imani. Wamatumbi walio wengi wanaamini Mungu kwa sababu Wamatumbi wanaamini dini mbalimbali, hasa hasa wengi wao ni waumini wa dini za Kiislamu na Kikristo, lakini wapo wengine hadi sasa wanaamini kwenye imani za kitamaduni ambayo imejikita zaidi kwenye ibada za matambiko. Pia Wamatumbi huamini mambo ya kishirikina kama vile uchawi. Kwenye masuala ya vifo, Wamatumbi huamini kuwa mtu mwema akifa au ameaga dunia huenda peponi au juu mbinguni, na mtu mwovu huenda kumbetumbetu, yaani mahali kubaya kusikofaa kuishi au motoni. Tano, utawala wa kijadi. Kimsingi Wamatumbi hawana mfumo wa utawala wa kichifu au kifalme. Mfumo wa utawala wa Matumbi kiasili huzingatia koo zao. Mtu mwenye umri mkubwa kwenye ukoo, mara nyingi mwanaume anayeonekana kuwa na hekima kwenye ukoo, huwa kiongozi wa ukoo huo. Hapo zamani koo za Kimatumbi zilikuwa zinaishi kwenye eneo au kijiji kimoja, na eneo au kijiji hicho hujulikana kwa jina la ukoo husika au huwa kwa ajili ya ukoo fulani za Wamatumbi. Tano, elimu. Katika sekta ya elimu, licha ya unyago na jando kutumika kama elimu ya msingi, pia kulikuwa na mikutano iliyoongelea mambo mbalimbali kuhusu jamii za Wamatumbi. Mingine hii ilihusisha wake kwa waume. Sita, mahakama za kijadi. Kesi zote zilikuwa zinaamuliwa na liwali au jumbe. Wao ndio walikuwa waamuzi wakuu wa mashtaka yote. Katika mashtaka mbalimbali walijumuishwa wanawake na wanaume. Kabwe, hii ni ngoma maarufu kwenye jamii ya Wamatumbi. Mara nyingi aina hii ya ngoma huchezwa wakati wa sikukuu za wakulima, yaani Sabasaba na Nane Nane au baada ya mavuno. Huundwa kwa ngoma ndogo ngezi na ngoma moja ndefu msondo na ngoma kubwa mbili pamoja na filimbi ya mwanzi kereure. Mbililili nchengile ni njuga huchezwa mara baada ya mangariba kutoka kutairi watoto, basi huja uwanjani wakiwa wamevalia sare zao za kupendeza. Mbali na ngoma hizi pia kuna ngoma zingine maarufu katika jamii za Wamatumbi kama vile linguchu, Gombe sugu na madogoli ambazo huchezwa kwenye matukio tofauti tofauti kama vile harusi, unyago na jando, kipindi cha mavuno na sikukuu na kadhalika. Mara nyingi ngoma za Wamatumbi huanza kuchezwa jioni hadi usiku wa manane. Na hii ni historia fupi ya kabila hili la Wamatumbi ambalo linapatikana kusini mwa Tanzania. Makala haya yameandaliwa na Wallet Mwaipopo na kusimuliwa kwenu nami Agnes Augustine.